Vita ambavyo vinaendelea kule Gaza, tunaambiwa je, uwepo wa jeshi la Israeli katika eneo la Philadelphia ni mafanikio kwa Netanyahu? Kubaki au kuondoka kwa jeshi la Israeli katika eneo la Philadelphia kwenye mpaka wa kusini wa ukanda wa Gaza ndio jambo ambalo linaleta mzozo kati ya Israeli kwa upande mmoja na Misri na harakati za Hamas katika upande mwingine. Jambo hilo linatishia kushindwa kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anashikilia msimamo wake wa kukataa kuondoa jeshi katika eneo hilo ambalo ni mpaka kati ya Misri pamoja na Gaza. Afisa wa ngazi ya juu wa serikali amethibitisha kwenye vyombo vya habari vya Israeli kuwa Netanyahu hajabadilisha msimamo huo licha ya ripoti zikieleza amebadilisha msimamo baada ya simu ya hivi karibuni kati yake pamoja na rais wa Marekani Joe Biden. Kubadilisha au kubakisha vikosi huko huenda kukakwamisha mazungumzo juu ya makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka wa Israeli pamoja na Wapalestina wanaoshikiliwa na Israeli. Kwa upande mwingine, Hamasi inashikilia msimamo wake wa kukataa uwepo wowote wa jeshi la Israeli katika ukanda wa Gaza, hasa katika eneo la Philadelphia na eneo la Netiz linalotenganisha kaskazini mwa ukanda wa Gaza pamoja na kusini. Netanyahu anatibua mapatano. Meja Jenerali mstaafu Tiblis wa jeshi la Israeli amesema kwamba Netanyahu anadanganya umma anapofikiria kudhibiti eneo hilo ndiyo mafanikio makubwa ya lazima. Jeshi lipo juu ya ardhi kwenye eneo hilo, lakini mita 50 chini ya ardhi kuna mahandaki na jeshi haliwezi kuyafikia. Anaamini Netanyahu anahujumu mazungumzo hayo anapong'ang'ania wazo la kubaki kijeshi katika eneo hilo ili vita katika ukanda wa Gaza visiishe, kwa sababu mwisho wa vita inamaanisha mwisho wa mustakabali wake wa kisiasa. Netanyahu anaona kudhibiti Philadelphia, ukanda wenye urefu wa kilomita 14 kwenye mpaka kati ya Misri pamoja na ukanda wa Gaza, ni miongoni mwa mafanikio ya Israeli katika ukanda wa Gaza, kwa vile Israeli inauchukulia ukanda huo kuwa ni njia ya uhai wa vuguvugu la Hamas. Lakini jeshi alikubaliani na Netanyahu juu ya wazo la kubaki kijeshi katika eneo hilo, na viongozi wa kijeshi wanathibitisha kuwa suluhisho bora la kuwarudisha mateka ni mazungumzo na Hamasi. Tangazo la waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant ni kusambaratishwa kwa brigedia za Rafale ya harakati za Hamasi na uharibifu wa mahandaki zaidi ya 150 katika mji huo akiwa katika eneo la Philadelphia. Kwa baadhi ya wachambuzi wanaamini huo ni ujumbe wa Netanyahu kuwa operesheni kubwa za kijeshi huko Gaza zimemalizika. Jenerali wa akiba wa IDF anafahamika kwa jina la Gensori anasema hakuna brigedi ya Hamasi iliyosambaratishwa moja kwa moja, lakini kusambaratisha kwa asilimia 30 mpaka 50 kwa mtazamo wake wa kijeshi kunamaanisha kuwa kikosi cha mapigano kilichotajwa hapo awali hakifanyi kazi tena. Jenerali huyo anaamini jeshi kwa sasa limepumzika ikisubiri tangazo kusitisha mapigano. Mtafiti Ethan Maris kutoka katika taasisi ya Shalom anaamini Netanyahu amefikia malengo yote ya kivita na inaonyesha mwisho wa operesheni kali za kijeshi katika ukanda wa Gaza inakaribia. Maris anaamini siku zijazo zitashuhudia jeshi likiondoka kusini katika ukanda wa Gaza na kuelekea kaskazini kwenye mpaka wa Lebanoni. Mkuu wa zamani wa kitengo cha ujasusi cha jeshi la Israeli Amos Yadini aliambia BBC operesheni hiyo ya kijeshi haitaisha hadi makubaliano ya amani yatiwe saini. Amesema brigedia ya Rafali imevunjwa kama ni kikosi cha kijeshi, lakini hakuna shaka kuna baadhi ya magaidi bado wapo katika maeneo hayo na baadhi ya mahandaki bado hayajaharibiwa kabisa. Lakini anaamini hitajio la kiusalama sasa ni uhamisho wa vikosi kutoka katika ukanda wa Gaza ili kujiandaa kwa hali yoyote kwenye mpaka ya kaskazini pamoja na Lebanoni. Kuhusu eneo la Philadelphia ya East, anaona eneo hilo ni muhimu na inawezekana kukubaliana na Marekani pamoja na Misri kufunga njia za kuingia Misri, na anaamini jeshi la Israeli lina mahusiano mengi katika suala hili katika siku zijazo.
Marles aliambia BBC kwamba anatarajia maafisa wengi wa jeshi watajiuzulu na hilo litatoa uwezekano wa umma kwa Israeli kuingia mitaani kwa wingi zaidi, na mzozo kati ya Netanyahu au Gallant utasababisha kufukuzwa kazi kwa Gallant. Lakini inaonyesha Netanyahu hataki kumfukuza kazi kwa sasa kwa kuhofia kuongezeka kwa maandamano dhidi yake katika mitaa ya Israeli pamoja na wasiwasi wa mashambulizi ya kijeshi ya Hezbollah au Irani. Katikati ya haya, kila mtu anasubiri mabadiliko katika misimamo ya Netanyahu kuhusu masuala ambayo yamesalia. Vyombo vya habari vya Israeli ikiwa ni pamoja na Channel 12 vinasema kwamba sehemu ya mazungumzo ya Cairo hailengi tu makubaliano ya Israeli pamoja na Hamas juu ya eneo la Philadelphia, bali pia kufikia maelewano pamoja na Misri kuhusu uwepo wa Israeli kijeshi katika eneo hilo na kujadili uwezekano wa kufanya marekebisho kwenye makubaliano ya Camp David ambayo yanazuia kabisa uwepo wa jeshi la Israeli katika eneo hilo. Lakini hakuna vyanzo rasmi vya Israeli ambavyo vimethibitisha uwepo wa majadiliano ya kurekebisha hayo kama habari ambavyo inasambaa katika mitandao ya kijamii. Marles aliambia BBC kwamba anatarajia maafisa wengi wa jeshi watajiuzulu na hilo litatoa uwezekano wa umma kwa Israeli kuingia mitaani kwa wingi zaidi, na mzozo kati ya Netanyahu au Gallant utasababisha kufukuzwa kazi kwa Gallant. Lakini inaonyesha Netanyahu hataki kumfukuza kazi kwa sasa kwa kuhofia kuongezeka kwa maandamano dhidi yake katika mitaa ya Israeli pamoja na wasiwasi wa mashambulizi ya kijeshi ya Hezbollah au Irani. Katikati ya haya, kila mtu anasubiri mabadiliko katika misimamo ya Netanyahu kuhusu masuala ambayo yamesalia. Vyombo vya habari vya Israeli ikiwa ni pamoja na Channel 12 vinasema kwamba sehemu ya mazungumzo ya Cairo hailengi tu makubaliano ya Israeli pamoja na Hamas juu ya eneo la Philadelphia, bali pia kufikia maelewano pamoja na Misri kuhusu uwepo wa Israeli kijeshi katika eneo hilo na kujadili uwezekano wa kufanya marekebisho kwenye makubaliano ya Camp David ambayo yanazuia kabisa uwepo wa jeshi la Israeli katika eneo hilo. Lakini hakuna vyanzo rasmi vya Israeli ambavyo vimethibitisha uwepo wa majadiliano ya kurekebisha hayo kama habari ambavyo inasambaa katika mitandao ya kijamii. Katika habari picha, waziri wa ulinzi wa Israeli akitembelea kitengo cha jeshi katika kanda ya Gaza karibu na mji wa Rafah, maeneo ya mpaka.